Yelo Msale Bangala Yannick, mzee wa kazi chafu, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Umefunga goli leo.
Leo nafunga goli. Hii ya mbili hii.
Una ya pili, goli ya pili kwenye ligi.
Yeah.
Unajisikiaje kufunga goli?
Ah, yuko tu niko na bakosi ya mzuri, mimi nafunga ba goli sana sana hapa hapa. Leo nafunga goli na furaha ya Mungu sana. Na furaha ya Mungu sana.
Unaongea Kiswahili kizuri, nani anakufundisha Kiswahili?
Ah, Faisal Faisal na Dickson.
Pesa anakufundisha Kiswahili kizuri. Na Dickson Job.
Yeah. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tumemaliza raundi ya kwanza Premier Torah. Comment expliquez-vous la ligue?
Bon, le championnat est très, très, très fort. On essaye un peu de garder notre première place. On est focalisé vraiment sur le championnat et on sait bien que le championnat est très, très difficile, mais on essaie un peu d'être un peu concentré pour tous les matchs. Chaque match, on doit être concentré pour gagner.
Yes, Bangala anamuuliza kuhusu anaelezeaje ligi hii ya NBC kwa raundi hizi. Anakwambia sio jambo rahisi, haikuwa changamoto rahisi kwao, lakini kutokana na ubora ambao wanao kina Bangala na wachezaji wenzake, kikosi kwa ujumla, mambo yanakwenda vizuri. Comment vous sentez-vous avec cette victoire?
Bon, je suis très content, très content parce que on était très concentré avec tous les joueurs. On était focalisé pour gagner ces matchs et garder notre première place. Donc, on est vraiment, vraiment très content.
Tumevou.
Ouais, asante sana.
Kiswahili unajua vizuri.
Ah, sasa hivi najua vizuri.
Unawaambia nini wananchi?
Mwananchi, nuko to together, together mwananchi. Asante sana. Mungu anafurahi sana. Uko tu together mwananchi. Takas.
Daima mbele nyuma mwiko. Sema hivyo.
Da?
Sema daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma wiko.
Yes, huyo ni Yannick Bangala tumemalizana naye. Wacha tuzungumze na mwingine hapa. Raundi ya kwanza imetamatika, bado wananchi wapo kileleni. Nazungumza na Kibwana Shomari, Faisal Salum, toto ya Zenji, toto ya Pemba. Sasa nianze kuzungumza na Kibwana kwa sababu tunaanza na beki kisha tunamaliza na midfield. Kwema?
Kwema.
Baba, huu mchezo dhidi ya Namungo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Kwanza ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu Namungo ina wachezaji wazuri na pia timu nzuri. Tumeliheshimu hilo, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kupata pointi 3.
Changamoto ilikuwaje leo? Tulikuwa tunaona kina Kichua wanakuja wanakuja, lakini still wananchi mmeonyesha ubabe, mmeonyesha ule uwezo wenu na tumepata matokeo.
Changamoto nao wamekuja kutafuta matokeo na sisi tumekuja kutafuta matokeo. Kwa hiyo lazima nao wajitahidi kupata matokeo. Tumeliheshimu hilo, tumefuata maelekezo tu ya mwalimu, Mwenyezi Mungu atusaidia, tumeweza kupata matokeo.
Unapoona timu inakuja inakuja na wenyewe mkiwa mnashambulia mnakuja. Tuliona kuna wakati haukuwa unapanda, mwalimu alikuambia usipande na wakati mwingine upande, ama kipi alikwambia?
Hamna, mchezaji unacheza kutokana na mazingira. Ukiona timu inakuja ni muda wa kurecover vizuri ili kusudi upate nafasi ya kwenda mbele. Kwanza unatulia, kutuliza pressure, mengine yanafuata.
Sawa. Raundi ya kwanza hii tumeimaliza. Niambie unajisikiaje kumaliza raundi tukiwa kileleni?
Najisikia furaha, tumeweza kumaliza raundi ya kwanza, tupo kileleni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kibwana, siku hizi sijui unafikiria nini? Kuna moja pia, kuna movement moja niliona umeenda mpaka karibu na boksi. Kibwana, unataka kufunga siku hizi eh?
Hamna, lazima uangalie movement za wachezaji wenzako na pia uangalie wapi kuna nafasi ya wewe kwenda ili kusudi kuipatia timu matokeo.
Asante.
Asante.
Fei Toto, toto ya Zenji, toto ya Pemba.
Naam.
Unafurahi kila siku Faisal, unatabasamu tu, unatabasamu tu. Inasababisha nini hii?
Si matokeo mazuri. Matokeo mazuri, unapopata matokeo mazuri lazima utabasamu.
Umecheza position mbili leo tofauti. Position ya kwanza ukiwa defensive, lakini ya pili tumeona baada ya mabadiliko aliyofanya mwalimu umeenda kushambulia. Niambie umeenjoy moments gani uwanjani leo?
Mimi na enjoy namba zote. Kote anaponeka mwalimu mimi na enjoy nacheza, ili mradi nitimize majukumu yangu na kuipatia timu yangu pointi 3.
Kichwani uliingia na nini? Kwa sababu tulizungumza mimi naye awali, uliniambia Namungo akija kucheza kwa kujidai nao wanacheza football tutawashinda kwa sababu tuna ubora kuliko wao. Kabla ya mchezo kuanza, Faisal, ulikuwa ukifikiria nini na ulivyoona wanacheza, uliona kama amefunguka?
Ndio, kwa sababu wao walikuja kwa kutafuta matokeo kwa sababu wapo nyumbani wamefunguka. Kwa hiyo ndo kilicho wa cost sio. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Unawaambia nini wananchi? Tumemaliza raundi hii ya kwanza kileleni.
Tunawaambia kwamba waendelee kuisupport timu yao, hii ni timu yao na waje uwanjani, tutazidi kuwafurahisha na kuwapa alama 3 inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Comment est-ce que vous allez?
Je vais bien, alhamdoulilah.
Okay, tell me about the performance of the players.
Apart from this tight timetable, still the players are confident, still the players we see some improvement in their fitness level. What do you do so as to make their performance and their fitness level high always?
To start at the beginning, let's say Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So the level of players is the first thing that players have good commitment. This is the first thing, and good fighting spirit. This is what we need to felicitate our players for this, first of all. Second thing, it's about recovery. It's about this balance between game and recovery. So sometimes we give them two days. Sometimes we give 1 day. Sometimes we don't give any day, but we do some specific work in gym. This is very important for us. And we use always bath ice. It's very important for our players. And we try, and the most important thing that we have a good group, that we can do turnover of players. We put this, we start the game, others they are in the bench. So this is very important for us to achieve this, let's say, this very, very hard schedule competition.
Wananchi, they really loves you due to your spirit at the moment of goal celebration and such different moment of happiness in Young Africa.
Yeah.
Tell me about your spirit. Tell me about your passion of football.
For passion of football, me, I was football player. I know what is football. I start walking for my first time. I walk to football, to a ball. This is my first time I walk. So football is in my blood, and I love football. And the most important thing here is when you try to give this love and this commitment to your players, the players that will fight for you. So sometimes we are playing maybe 2 games in 3 days, and we see our players. I can, for example, let's say Mayele, who ran till 1993 minutes, everyone, Kibwana, Faisal. So this spirit we put is like me, I try to give them message. You understand me? So me, I'm with you, me, I'm fighting with you. So that's why you see this, let's say this good relationship between me and the players. This is gives them moral to be more and more strong and work more and more.
Asante sana. Kiswahili unajua?
Asante sana. Kidogo kidogo.
Kama maneno ongea Kiswahili, speak Swahili.
No, just kidogo kidogo. I know only asante sana. To respect the big old man, we say shikamoo. If you don't say shikamoo, you'll be dead.
Thank you.
Thank you, asante sana.
Wetu Djigui Diarra, Abutwalib Mshery na Johora unatokana na kile ambacho anakipika mwalimu Milton Yonov, nazungumza naye hapa. Coach, we have completed first round of NBC Premier League. How many clean sheets do our goalkeepers have until now?
I don't remember exactly. I have in my papers now. But I'm very happy with Diarra, with Mshery and Eric, because all of them improving too much and give me more confidence when you go to the match, because I can see very easy what I ask them to do doing the match, and this is very, very good for me. I'm very proud.
We see improvement in goalkeeping position in this first round of NBC Premier League. How do you explain this season?
No, every day you have to train properly, because every match is important. Every match is have 3 points. You have to improve every training. You have to tell to the keepers to be focused in the training, in every exercise, because keeper is different. Keeper have training more hard. You have to be more concentrated during the match. This is very important. I'm very happy about everything, every point. I'm very happy because the keepers give me the results inside the field.
Lastly, we see the same performance from Mshery, from Diarra, from Johora. When Mshery plays, we see the fantastic performance. What is the secret behind?
Confidence. I give confidence to them. I I think I give the properly training, eh? And you have very good connection and confidence each other. It's very important, very important. They believe me, they trust me. This is another very important point.
Obrigado.
De nada. De nada.
Yes, mwananchi, baada ya ushindi dhidi ya Namungo Football Club, nazungumza na Gael Bigirimana, mchezaji ambaye alibadilisha matokeo kidogo pale katikati. Mabadiliko yalionekana mara baada ya substitution yake kufanyika. Gael, hongera kwa matokeo.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa ushindi na wachezaji wote wamecheza vizuri. So ni pointi tatu za muhimu kwenye mwendo wetu wa msimu. So kwa yote ni hivi tunaanza kujiandaa kuhusu machi ya kuja.
Niambie Gael, mwalimu alikuambia nini kabla hujaingia uwanjani? Tunaona baada ya kuingia kidogo Namungo walirudi nyuma, kwa sababu kabla ya kuingia tuliona wakishambulia shambulia kwetu.
Ni juu Namungo kabla mechi ngali 1-0, mechi inakuwa kwenye kipindi cha danger. Juu wanaanza wakafunga goli, mchezo kageuka. Sasa wameanza kuleta pressure na katikati kipindi cha kwanza tumetia nguvu sana, wachezaji wamecheza vizuri sana. Sasa hiyo tumeanza kupunguka, yani ule uwezo wa energy. So coach kasema ingia pale tubakize na mpira ili tu control mpira. Sasa nimekuja tu kusaidia wenzangu.
Umeona raundi hizi, tumemaliza raundi ya kwanza ya ligi. Unazungumzaje? Umeonaje tukiwa bado kileleni?
Kwangu pana vingi vingali vitakuja kwenye kikosi chetu. Tungali wengi tungali wapya, so ni vizuri tumemaliza raundi ya kwanza, tuko juu na tunajua kama haitakuwa rahisi. Pana timu nyingi zinatia nguvu, so kwa yote ni vizuri kwenye ligi ya Tanzania.
Waambie neno lako wananchi, unawaambia nini baada ya kumaliza raundi ya kwanza tupo kileleni?
Sisi tuendelee tuko na huyo umoja wetu, gisi wanatupatia nguvu na wanatushangilia, na wanapasha kujua kama haitakuwa rahisi, patapatikana tatizo zitaanza zikatokea, lakini tukibakia tuko umoja tutamaliza vizuri.
Nikushukuru Gael.
Asante sana.
Wananchi!